Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais ameshazindua zoezi la sensa kwa ajili ya mwaka 2022, na mimi nichukue nafasi hii kuwasisitiza Watanzania wote kujitokeza kuhesabiwa kwa siku na tarehe ambayo itapangwa ili tuendelee kupata takwimu sahihi kwa maendeleo ya nchi yetu, ikiwa ni pamoja na takwimu sahihi za watu ambao hawajui kusoma na kuandika, ili wizara yangu ya elimu iendelee kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambana na adui ujinga kwa kuhakikisha kwamba Watanzania wote angalau kwa level ndogo kabisa ya elimu wanaweza kusoma, kuandika na kuhesabu. Ndugu wanahabari, elimu ya watu wazima ilitumika kuratibu kampeni za kitaifa za elimu na kuelimisha umma kuhusu masuala mtambuka, na kulikuwa na kampeni nyingi, mnakumbuka. Mfano kuna ile kupanga ni kuchagua ambayo ilitolewa mwaka 69 wakati ilikuwa inalenga kushirikisha Watanzania au wananchi katika mpango wa pili wa maendeleo wa miaka 5. Tukaenda na siasa ni kilimo, ilikuwa inahimiza masuala ya kilimo cha kisasa. Mtu ni afya ilikuwa inasisitiza wananchi kuchukua tahadhari na kujikinga na magonjwa ya milipuko kama vile kipindupindu. Tukaenda na chakula ni uhai, ambayo hii ni kampeni ilitumika katika kuhamasisha watu kupata lishe bora. Tukaenda misitu ni uhai, misitu ni mali, ambayo ililenga, hii ilikuwa ni ya mwaka 80, ililenga katika kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu ili pia mazingira nayo yatutunze. Mwaka 80, mwaka 95 tulikuwa na elimu kwa wapiga kura, na mtakumbuka kwamba mwaka 95 ndio ilikuwa ni kwa mara ya kwanza nchi yetu inaingia katika uchaguzi kupitia vyama vingi vya siasa. Lakini pia mwaka 2001 tulikuwa na kampeni tubadilishe tabia tushinde ukimwi. Nimeona niwakumbushe kwa sababu naona hizi kampeni hata katika kipindi cha sasa nyingi zinahusika. Kwa hiyo nimeona tujikumbushe namna gani ambavyo elimu ya watu wazima ilikuwa inatumika sana katika kueneza kampeni za kitaifa zenye malengo ya kuleta elimu kwa jamii kulingana na mahitaji ya wakati husika. Ndugu wanahabari, naomba nizungumzie Tume ya Rais ya Elimu ya mwaka 1982. Pamoja na mafanikio ambayo yalikuwa yamefikiwa katika sekta ya elimu, bado kulikuwa na haja ya kufanya tathmini ya kina na kupata maoni ya kuiwezesha elimu yetu kuwa bora zaidi. Hivyo mwaka 1982 iliundwa Tume Maalum ya Rais ya kufanya tathmini ya elimu. Tume hiyo iliongozwa na hayati Jackson Makweta na ilijulikana sana, ilikuwa maarufu kama Tume ya Makweta. Majukumu makubwa ya tume hiyo ilikuwa ni kufanya tathmini ya mfumo wa elimu uliokuwepo na kupendekeza mfumo unaozingatia hali halisi katika nchi kwa wakati huo. Na malengo mahususi yalikuwa ni kupata mambo yanayothaminiwa kitaifa, kijamii, kitamaduni na kimaadili ili yaweze kuzingatiwa katika utoaji wa elimu. Lakini pia kubainisha malengo ya elimu katika ngazi mbalimbali ili kila mmoja anayeandaliwa katika ngazi husika atoke ameiva sawasawa. Na ya tatu ilikuwa ni kubainisha maandalizi yaliyotakiwa kufanyika ili yale yaliyobainishwa ambayo yatawezesha elimu kutolewa kwa viwango vinavyostahili yaweze kutolewa kwa usahihi. Na tume hiyo mojawapo ya mapendekezo ilikuwa ni kuanzisha kwa elimu ya awali ambayo ilianza kutolewa rasmi mwaka 93. Lakini pia tume hiyo ilipendekeza kuongezwa kwa shule za sekondari. Ndugu wanahabari, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuboresha elimu na mifumo ya elimu, ikiwa ni pamoja na kuanzisha vyombo vya udhibiti ubora wa elimu ya mafunzo na ufundi stadi, yaani Mamlaka ya Elimu na Mafunzo Stadi VETA mwaka 94, pamoja na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi mwaka 1999. Na kufuatia kuanzishwa kwa vyombo hivyo vimewezesha kuhakikisha kwamba elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi yanatolewa kwa viwango ambavyo vinakubalika. Mpango wa elimu ya msingi kwa wote. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kuwa mwaka 1977 serikali ilianzisha mpango wa elimu ya msingi.
Kwa wote, yani Universal Primary Education, kwa lengo la kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu kwa watoto wote. Na kupitia mpango huu kulikuwa na mafanikio makubwa sana katika kuongeza idadi ya shule za msingi na uandikishwaji wa watoto katika shule za msingi. Na ili kuleta ufanisi, walimu wahitimu wa darasa la saba walipata mafunzo ya ualimu ili wafundishe darasa la tatu na la nne wakisaidiwa na walimu wakuu, na baadaye waliweza kuendelea na kupata mafunzo kuwa walimu kamili. Kwa hiyo nadhani kila mtu anakumbuka walimu wa UPE, na pengine hapa tulipo, ingawa wengi ni vijana vijana, sasa sijui kama mlikutana nao, lakini walileta mchango mkubwa sana enzi zetu katika kuboresha elimu katika nchi yetu. Mpango wa maendeleo ya msingi. Baada ya mafanikio makubwa ya mpango wa elimu kwa wote, serikali ilikuja na mpango wa elimu ya msingi ambayo ulikuwa unajulikana kama MEM. Mpango huu ni mpango wa kwanza wa sekta ya elimu katika utekelezaji wa mkakati wa serikali wa kukuza uchumi na kuondoa umaskini almaarufu kama MKUKUTA. Nadhani mnakumbuka kwamba kipindi hicho serikali ilikuwa inapambana na umaskini, na kwa hiyo basi kila sekta ikawa imekuja na mpango wa kuhakikisha kwamba inapambana na umasikini. Kwa hiyo mpango huu wa MEM ulitekelezwa mwaka 2002 na uliwezesha kuongeza idadi ya wanafunzi katika ngazi ya msingi, lakini pia na kuboresha elimu pamoja na masuala mtambuka katika shule za msingi. Baada ya hapo tukaja na mpango wa elimu ya sekondari, yani MES, na wenyewe ulijikita katika ulikuwa ni mpango wa pili kwenye sekta ya elimu katika utekelezaji wa mkakati wa kuondoa umaskini na wa kukuza uchumi na kuondoa umaskini, yani MKUKUTA. Na MES, mpango wa elimu ya sekondari, ulianza kutekelezwa mwaka 2002 na lengo kuu ilikuwa ni kuongeza idadi ya vijana wa Kitanzania wanaohitimu elimu ya sekondari na kuhakikisha kwamba wanapata elimu iliyo bora. Utekelezaji wa MES ulileta mafanikio makubwa ya kuongeza shule za sekondari na tulishuhudia mpango wa ujenzi wa shule za sekondari za kata ukitekelezwa katika kipindi hicho, na mpango huu uliwezesha kuongeza shule za sekondari kutoka 828 zilizokuwepo mwaka 2004 hadi kufikia shule 3039 mwaka 2009. Kwa hiyo hatua hiyo ya kujenga shule za kata ililenga katika kuwapunguzia umbali mrefu ambao watoto walikuwa wanalazimika kutembea kufuata shule mbali na eneo wanakoishi. Ndugu wanahabari, naomba sasa nijielekeze katika mafanikio ya sekta ya elimu tangu nchi yetu ipate uhuru. Na mafanikio hayo kama nilivyosema katika utangulizi wangu yamechangiwa na kazi iliyotukuka iliyofanywa na serikali yetu katika awamu zote za uongozi, pamoja na ushiriki wa wadau wa maendeleo, mashirika yasiyo ya kiserikali na jamii nzima ya Kitanzania. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa dhati wadau wa elimu ambao wanatufanya leo hii tunaposherehekea miaka 60 ya uhuru tuweze kujivunia kwa sababu sekta ya elimu imepata mafanikio makubwa. Katika upande wa elimu ya msingi na sekondari, idadi ya shule za msingi zimeongezeka kutoka 3270 zilizokuwepo mwaka 1961 hadi kufikia shule 18,546 mwaka 2021. Shule za sekondari zimeongezeka kutoka shule 41 wakati tunapata uhuru hadi kufikia shule 5460. Na wakati tunapata uhuru tulikuwa na shule mbili tu za binafsi. Sasa hivi tuna shule 1289, jambo ambalo linaonyesha namna gani tangu tumepata uhuru serikali yetu imekuwa inahamasisha ushiriki wa sekta binafsi katika maendeleo. Na Mheshimiwa Rais ameendelea katika kuhakikisha kwamba sekta binafsi inashiriki zaidi. Vile vile kumekuwa na ongezeko la uandikishwaji wa wanafunzi ambalo limechangiwa kama nilivyoonyesha hapo, ongezeko la shule ambalo limefanyika kwenye shule za msingi na sekondari, lakini pia kutokana na hatua thabiti iliyofanyika chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli ya kutoa elimu bila malipo, na lengo kuu ilikuwa ni kuondoa vikwazo kwa Watanzania ambao walikuwa wanashindwa kupata elimu kutokana na ada. Na serikali ya awamu ya sita inaendelea na utoaji wa elimu bila malipo. Ndugu wanahabari, Sote tumeshuhudia kasi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndani ya miezi 8 tangu ameshika hatamu ya uongozi katika nchi yetu. Katika kipindi cha miezi hiyo 8, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amewezesha upatikanaji wa fedha ambao zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 12,000 ya sekondari na madarasa 3,000 ya shule za msingi, jumla madarasa 12,000, na ninapoongea sasa hivi kazi inaendelea. Aidha, serikali ya awamu ya 6 itaendelea kuchukua hatua thabiti za kuhakikisha kwamba tunaongeza fursa za kidato cha 5 na 6. Ndugu wanahabari, sote tunafahamu kwamba elimu ya msingi ni haki ya kila mtoto. Hivyo serikali imeendelea kusisitiza umuhimu wa elimu jumuishi na imeendelea kuongeza shule za wanafunzi wenye mahitaji maalum. Na wakati tunapata uhuru tulikuwa na shule 4 tu ambayo ilikuwa ni Tabora, Buigiri, Irente na Uhuru Mchanganyiko. Hizo zilikuwa ndio zinachukua wanafunzi, lakini sasa hivi tunazo shule za msingi 776. Kwa hiyo unaweza ukaona hatua kubwa ambayo tumepiga toka shule 4 mpaka 776. Lakini pia tumeongeza vyuo vikuu vinavyochukua wanafunzi wenye mahitaji maalum. Wakati tunapata uhuru ilikuwa ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam peke yake, na sasa hivi ni vyuo 11. Lakini pia tumeanzisha mafunzo ya ualimu ambapo tulianza na chuo cha walimu Tabora, na mwaka 83 chuo cha walimu cha Tabora kilianza kuandaa walimu wanafunzi wenye ulemavu wa akili, na mwaka 96 chuo cha walimu maalum Patandi pia nacho kilianza kutoa mafunzo ya elimu ya awali. Lakini pia tunaendelea kuimarisha lugha ya alama kwa ajili ya kuwezesha mawasiliano, na tunashukuru vyombo vya habari pia vimeanza kuwa vinatoa tafsiri ili kuwawezesha wananchi wasiosikia, viziwi, waweze kupata habari katika nchi yao. Ndugu wanahabari, elimu ya juu imekuwa ikitolewa kwa lengo la kuwezesha wanufaika kupata maarifa na umahiri katika fani stahiki. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilianza kama chuo kikuu kishiriki cha London mnamo tarehe 25 Oktoba 1961, siku chache tu kabla ya uhuru wa Tanganyika. Chuo hiki kilipoanzishwa kilikuwa na kitivo kimoja tu cha sheria, wahadhiri 6 na wanafunzi 14, ambapo mwanamke alikuwa ni mmoja tu aliyeitwa Julie Manning. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilipata hadhi ya kuwa chuo kikuu kamili mwaka 1970 kupitia sheria namba 12 ya mwaka 1970. Miaka 60 tangu kuanzishwa kwake, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeendelea kuimarika kitaaluma, kitafiti na kimiundombinu, na ambapo idadi ya wanafunzi imeongezeka kufikia 43,307 katika mwaka huu wa masomo. Na kati ya wanafunzi hao tunafurahi kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinaendelea kutekeleza usawa wa kijinsia. Wanawake ni 19,785 sawa na asilimia 45.7 ya wanafunzi wote. Na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutokana na ukongwe wake kimekuwa ni chuo ambacho kimetoa mchango mkubwa wa kutoa rasilimali watu yenye umahiri na weledi katika nchi yetu. Tumeshuhudia pia uanzishaji wa vyuo vingine vya kimkakati kama Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine ambacho kilipewa jina hilo kwa ajili ya kumwenzi aliyekuwa waziri mkuu wakati huo hayati Edward Moringe Sokoine. Na pia tumeanzisha Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za uhaba wa madaktari nchini. Lakini pia tumeanzisha Chuo Kikuu Huria ili kuweza kutoa elimu ya juu kwa njia ya masafa. Mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi. Ndugu wanahabari, mradi huu wa elimu ya juu uliidhinishwa na Bodi ya Benki ya Dunia mnamo tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2021, siku chache kama takriban miezi miwili na nusu tangu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipoanza kuiongoza nchi yetu. Na makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Benki ya Dunia yalisainiwa rasmi tarehe 19 mwezi wa 8 2021. Mradi huu utatekelezwa ndani ya miaka 5 na una thamani ya dola za Kimarekani milioni 425 sawa na fedha za Kitanzania bilioni 972. Kukamilika kwa mradi huu Kutawezesha ujenzi wa mabweni 32, vyumba vya mihadhara 130, kumbi za mikutano 23, maabara na karakana 102, vituo atamizi 10 na utasaidia katika kuboresha mitaala zaidi ya 290. Kwa hiyo yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kupitia mitaala katika ngazi zote, fedha za kufanya hiyo hata katika ngazi ya vyuo vikuu tunazo. Lakini pia idadi ya wanafunzi wanaochukua masomo ya sayansi, teknolojia na uhandisi itaongezeka kutoka 40,000 mwaka 2020 hadi 106,000, ongezeko la takriban wanafunzi 66,000. Lakini mradi huu utasomesha wahadhiri 623 wa shahada ya uzamivu na 472 77 wa katika ngazi ya umahiri. Lakini tunatarajia kumwenzi baba wa taifa tunaposherehekea miaka yetu 60 ya uhuru, tutamwenzi baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kujenga chuo kikuu kipya cha Mwalimu Julius Nyerere cha kilimo na teknolojia kule Butiama katika mkoa wa Mara. Lakini pia tunategemea kujenga kampasi mpya ya chuo kikuu cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili katika eneo la Mloganzila pale ambapo tuna hospitali ya Mloganzila. Napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuiwezesha serikali yetu kupata fedha hizo za mradi huu ndani tu ya kipindi kifupi tangu alivyoingia madarakani. Ndugu wanahabari, naomba niongelee kwa kifupi masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu yamekuwa yakitiliwa mkazo na kupewa kipaumbele tangu miaka ya 60. Sera ya kwanza ya taifa ya sayansi, teknolojia na utafiti ilianzishwa mwaka 1985. Sera hii ilikuwa na lengo la kutoa mwongozo wa jinsi ya kusimamia masuala ya sayansi, teknolojia na utafiti nchini, ikiwa ni pamoja na kuchagua, kutathmini na kuhawilisha teknolojia. Mwaka 1996 sera hiyo ilifanyiwa mapitio na ikawa inaitwa Sera ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia mwaka 1996. Mafanikio yalipatikana katika eneo la sayansi, teknolojia na ubunifu tangu tumepata uhuru ni pamoja na kuanzishwa kwa Chuo cha Ufundi cha Dar es Salaam mwaka 1962 ambacho kwa sasa kinajulikana kama Taasisi ya Teknolojia ya Dar es Salaam, yani DIT. Lakini pia kuanzishwa kwa Chuo cha Ufundi Mbeya mwaka 1986 ambacho kwa sasa kinajulikana kama Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, pamoja na kuanzisha Chuo Kikuu cha Ufundi Arusha, pamoja na kuanzisha Chuo cha Ufundi Arusha. Vyuo hivi vilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuzalisha mafundi sanifu katika fani mbalimbali za uhandisi. Ndugu wanahabari, serikali ya awamu ya sita imeona iendeleze uanzishwaji wa vyuo vya ufundi na hasa ukizingatia msisitizo wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita kwamba anataka kuona elimu ikiweka mkazo katika mafunzo kwa vitendo. Hivyo kuanzia mwezi Agosti 2021 ujenzi wa chuo cha ufundi Dodoma umeanza kutekelezwa na tunatarajia kwamba utakamilika ifikapo Februari 2023. Na chuo hiki kinajengwa kwa gharama za shilingi bilioni 17.3. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu tangu vyuo hivyo vitatu vianzishwe, kwa kweli tulikuwa hatujaongeza chuo kingine. Kwa hiyo naamini kwa kasi hii aliyoianza ndani ya miezi 8 tutegemee vyuo vingine zaidi vya ufundi vikianzishwa nchini, hususan ukizingatia kwamba ameshaelekeza kwamba huo ndio mwelekeo wake. Lakini pia tulifanikiwa kuanzishwa kwa taasisi ya Afrika ya Nelson Mandela ambayo lengo lake ni kutoa mafunzo rasmi na ilianza kufanya kazi 2011. Taasisi hii ilianzishwa kuchochea sayansi na teknolojia katika viwango vya kimataifa barani Afrika. Chuo hiki kinatoa programu zinazolenga kujenga uwezo wa nchi ili kuendana na mahitaji ya mapinduzi ya nne ya viwanda. Lakini pia katika eneo la sayansi, nchi yetu imefanikiwa kwa kuanzishwa kwa Tume ya Sayansi ya Atomiki ambayo ina lengo la kusimamia, kudhibiti na kuhamasisha matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia hapa nchini.
Lakini vile vile tumefanikiwa kuanzisha kumbi za atamizi na ubunifu, na ambapo kumbi ya kwanza ilikuwa Buni Hub iliyoanzishwa mwaka 2011, na hii ilijikita katika masuala ya TEHAMA. Lakini hadi kufikia mwaka 2021 tunazo kumbi za ubunifu 41 ambazo zimewezesha uanzishwaji wa makampuni machanga 94, na makampuni hayo yamewezesha ajira takriban 600 zisizo za moja kwa moja pamoja na 15,000 zisizo za moja kwa moja. Pia kupitia mradi wa mageuzi ya kiuchumi kama nilivyoeleza hapo awali, tutaongeza kumbi nyingine za atamizi 10 ili kuendana na kiu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba wabunifu wanaendelezwa ili bunifu zao zifikie katika hatua ya ubiasharishwaji. Lakini pia tumefanikiwa katika kuanzisha vituo vya umahiri katika fani za teknolojia ya habari na mawasiliano, teknolojia ya ngozi, teknolojia ya usafiri wa anga pamoja na maji na nishati jadidifu. Vituo hivi vya umahiri vinajengwa kupitia mradi wa EASTRIP wenye thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 174 na unatekelezwa na Chuo cha Ufundi Arusha, Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam na Chuo cha Taifa cha Teknolojia. Ndugu wanahabari, naomba nimalizie kwa kutoa mwelekeo wa sekta ya elimu, sayansi na teknolojia. Mwelekeo wetu sekta ya elimu baada ya miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu ni kuendelea kutoa elimu iliyo bora inayokidhi mahitaji ya jamii na inayohakikisha kwamba jamii inapata ujuzi na maarifa stahiki unaokidhi mahitaji ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Lakini pia serikali itaendelea kuhakikisha kwamba inaimarisha elimu na kutoa vikwazo katika upatikanaji wa elimu. Hivyo baadhi ya hatua ambazo serikali itaendelea kuchukua ni pamoja na hizi zifuatazo. Kwanza, serikali itahakikisha kwamba inaboresha mitaala ya elimu katika ngazi zote na kuweka msisitizo katika masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano, sayansi, ujasiriamali, stadi za kazi na masuala mtambuka. Aidha, fani za kimkakati kama vile uhandisi, kilimo, udaktari zitaendelea kupewa kipaumbele. Lakini serikali itaendelea kuboresha miundombinu ya shule ili kuendelea kutoa fursa zaidi kwa watoto wa kike na wa kiume, na kazi hiyo inafanyika kwa kasi kubwa sana chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye ndani ya kipindi cha miezi 8 ameshafanikisha utoaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 15,000, lakini pia tunatarajia kujenga shule 1,000 za kutwa na shule 26,000 za bweni za wasichana katika kipindi cha awamu ya kwanza ya uongozi wake. Aidha, elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi vitaendelea kuimarishwa, na kwa sasa serikali inaendelea na ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi 29 vya wilaya pamoja na vyuo 4 vya mikoa, na lengo ni kuhakikisha pia tunaimarisha ushirikiano kati ya vyuo vya ufundi stadi na vyuo vya na viwanda pamoja na sekta binafsi ili wanafunzi wapate elimu stahiki kulingana na mahitaji. Ndugu wanahabari, serikali itaendelea kuimarisha elimu maalum kuhakikisha miundombinu inayojengwa inakuwa ni rafiki kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, na itaendelea kununua vifaa visaidizi ili kuwezesha wanafunzi wenye mahitaji maalum kujifunza kwa ufanisi. Ndugu wanahabari, serikali itaendelea kuondoa vikwazo vya upatikanaji wa fursa za elimu. Na hapa, ndugu zangu wanahabari, serikali imeamua wanafunzi waliokatisha masomo yao kutokana na sababu mbalimbali miaka 60 ya uhuru watapewa fursa za kurejea shuleni. Fursa hizo zitajumuisha wasichana ambao wanapata ujauzito wakiwa katika shule za msingi na shule za sekondari. Wanafunzi hao wataruhusiwa kuendelea na masomo yao katika mfumo rasmi baada ya kujifungua. Ndugu wanahabari, serikali pia imeona iondoe vikwazo kwa wanafunzi wa darasa la 7 ambao ama wanabainika kufanya udanganyifu au wanashindwa mitihani yao au wanapata changamoto zozote wakati wa mitihani. Utaratibu ulivyo sasa, mwanafunzi anapofutiwa mitihani ya darasa la 7 Anapofeli mtihani wa darasa la saba au anapokuwa amepata tatizo lolote wakati wa mtihani wa darasa la saba, anakuwa hana fursa nyingine ya kufanya mtihani. Serikali imeamua wanafunzi hao watapewa fursa ya kurudia mtihani mwaka unaofuata, na wanafunzi watakaorudia mtihani ambao watafaulu mtihani huo wa marudio watapewa fursa ya kuchaguliwa kujiunga na shule za serikali. Hatua hiyo imezingatia kwamba wanafunzi wa kidato cha 4, kidato cha 6 wanapata fursa ya marudio. Kwa hiyo serikali imeona ni vema na watoto wa darasa la saba ambao bado ni wadogo wapewe nafasi ya pili. Lakini nitumie nafasi hii kutoa wito na kuwasihi wasimamizi wa mitihani wazingatie taratibu. Naomba niwaambie wazi kwamba serikali itaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya watumishi wote ambao watajihusisha na udanganyifu katika mitihani. Wasije wakafikiri kwamba sasa kwa sababu wanafunzi watarudia kwamba kibano kwao kitaondolewa. Tutachukua hatua kali dhidi ya wasimamizi na watumishi wote ambao watabainika kufanya udanganyifu katika mitihani ya aina yoyote, mitihani yote ya taifa. Ndugu wanahabari, hatua nyingine ambayo serikali itachukua ni kuendelea kutoa elimu bila malipo ili kuhakikisha kwamba wanafunzi na ambao wanatoka katika familia zenye kipato kidogo hawapati kikwazo cha kutopata elimu kutokana na ada ambazo zinatozwa shuleni. Vile vile serikali itaendelea kutoa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu ili kuwezesha wanafunzi wenye kipato cha chini kunufaika na elimu ya juu na kuonyesha dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Katika mwaka huu wa fedha 21/22 serikali imeongeza fedha za mikopo kutoka bilioni 464 hadi bilioni 570. Ndugu wanahabari, naomba nihitimishe kwa kusema kwamba serikali ya awamu ya sita itaendelea kuboresha elimu, sayansi na teknolojia. Na ninaomba nichukue nafasi hii kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamira yake ya dhati ya kuinua sekta ya elimu hapa nchini. Ndugu zangu, tumeshuhudia mwenye macho haambiwi tazama. Tumeona kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya ndani ya kipindi cha miezi 8 tu tangu ameanza kuiongoza nchi yetu. Hivyo ndugu zangu, naomba nichukue nafasi hii kuwaomba na kuwasihi sana Watanzania wenzangu, tumuunge mkono rais wetu, mheshimiwa wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan ili dhamira yake njema ya kuleta maendeleo katika nchi yetu na ustawi wa Tanzania iweze kufikiwa. Kwanza, kuhusiana na wanafunzi wanaokatisha masomo kutokana na ujauzito, umenisikia vizuri kwamba serikali itatoa nafasi kwa wanafunzi hao kuendelea na masomo. Naomba niseme kwamba takwimu za elimu zinaonyesha kwamba wanafunzi wanaacha shule kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na utoro, ujauzito, utovu wa nidhamu, pamoja na ndio sababu kubwa: utoro, ujauzito, vifo pamoja na utovu wa nidhamu. Lakini sababu kubwa katika takwimu za utoro shuleni, ambapo kwenye shule za msingi ni takribani 108,000, ambapo wanafunzi asilimia kubwa wanakuwa ni watoro takriban asilimia 93. Mimba ni asilimia ndogo tu kama asilimia 5 ya wanafunzi wanaoacha shule. Lakini tumesema kwamba hata hawa ambao wameacha shule kutokana na utoro, wengine wanaweza kuwa na sababu ya msingi ya utoro wao, wengine inatokana na kuwa na changamoto za kifamilia, pengine mzazi anaumwa. Kuna watoto wengine ambao wanalelewa na mama mmoja, anakaa kwa bibi yake, pengine bibi anaumwa au analazimika kwa sababu ya kiuchumi kuacha masomo kipindi fulani kusaidia shughuli za kiuchumi. Lakini wapo ambao wanakuwa wanaacha masomo kutokana na wazazi wao kuhama katika maeneo, na wazazi wanapohama Wanakuwa ama hawajakamilisha taratibu za uhamisho wa watoto wao au zile taratibu kukamilisha inachukua muda mrefu. Na kwenye taratibu za elimu kuna siku ambazo mwanafunzi asipohudhuria siku 65 kati ya siku 194 ambazo ndio siku za elimu kwa mwaka mtoto anazotakiwa kusoma, anahesabika kama anatakiwa kurudia mwaka. Kwa hiyo wengi walikuwa wanaacha. Sasa yule ambaye atakuwa matatizo yaliyomsababisha atoke shuleni kama yamekwisha na anataka kurudi shuleni, serikali itampa nafasi na itakuwa ni ndani ya miaka 2 tangu alipoacha shule. Sasa kwa upande wa wanafunzi ambao wamemaliza mtihani wa darasa la saba ama wakawa wameshindwa mtihani wao ama wamefutiwa matokeo au kwa sababu yoyote ile wamepata changamoto, wataruhusiwa kufanya mtihani. Sasa kidogo kusema kama ni private au ni school candidates, labda niseme kwa darasa la saba, tofauti kati ya mtahiniwa wa shule na mtahiniwa binafsi inaweza isionekane, kwa maana ya kwamba kinachotofautisha kwenye sekondari mtahiniwa wa shule na binafsi ni ile alama ya maendeleo ambayo mwanafunzi anayekuwa shuleni anapewa, wakati mwanafunzi anayekuwa katika shule binafsi anakuwa hana alama ya maendeleo ya shule. Lakini jambo hili la alama ya maendeleo shuleni halipo katika shule za msingi. Lakini utaratibu sasa wa mwanafunzi kurudia utawekwa na baraza la mitihani. Mwanzoni serikali ilikuwa inafikiria iwape nafasi ya kurudia, lakini tunaona kwamba inaweza ikatokea changamoto kwa sababu wakati mwingine wanafunzi hawa wanakuwa darasa zima wamefutiwa matokeo. Ukisema arudie, wale waliotoka darasa la sita wanaoingia darasa la saba na hawa ambao labda ni darasa zima wanarudia, itakuwa ni changamoto ya kupata nafasi ya kusoma. Kwa hiyo serikali imefungua milango kwa sababu wapo wengi ambao walikuwa wanakuja anasema sasa mtoto wangu alifutiwa matokeo, yani sasa yeye ndio basi, bado mtoto mdogo. Kwa hiyo sisi tumefungua fursa. Kwa hiyo utaratibu wa mwanafunzi kujiandaa na mtihani wake utakuwa ni utaratibu binafsi zaidi.
Macho Media, thamani kwa wote.